Balozi Seif Ali Iddi alitoa nasaha hizo wakati akizungumza na uongozi wa Jumuiya ya Wastaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaoishi Zanzibar walipofika ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar kumpongeza baada ya kuteuliwa tena na Rais wa Zanzibar kuendelea kushika wadhifa aliokuwa nao.
Kwa hiyo na sisi kama wastaafu, yako maisha mbele yetu, kitu muhimu ni kujipanga tu, nafanya nini baada ya kustaafu. Na sisi hapa tuseme tunafanya nini baada, sisi ndio wastaafu, tunafanya nini sasa baada ya kustaafu kwetu.
Amesema ipo miradi mbalimbali nchini inayoweza kufanywa na wastaafu wa taasisi za umma katika kukidhi maisha yao ya kila siku, badala ya kutumia ustaafu wao kuendeleza tabia ya kuomba, wakati baadhi ya watumishi hao wana uwezo kamili wa kiafya. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliwakumbusha wastaafu hao wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka mikakati imara itakayosaidia kupambana na changamoto zinazowakabili ndani ya jumuiya yao ili wapate mafanikio yatakayostawisha maisha yao. Mapema mwenyekiti wa Jumuiya ya Wastaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaoishi Zanzibar, ndugu Mohamed Ali amesema wanajumuiya hiyo wako tayari kushirikiana na viongozi na wananchi katika kuelekeza nguvu zao kwenye miradi ya maendeleo ya nchi. Ndugu Mohamed amesema kazi za kampeni ya uchaguzi mkuu kwa Zanzibar tayari zimeshamalizika hadi mwaka mwingine wa 2020, na kinachostahiki kufanywa kwa wakati huu ni kuona jamii inajikita zaidi katika harakati zao za maendeleo badala ya kusikiliza kasumba za wanasiasa walioishiwa. Akitoa shukrani kwa niaba ya wanajumuiya hao, mjumbe wa kamati ya uongozi ya jumuiya hiyo Bibi Teresa Olban Ali amempongeza mwanachama mwenzao wa jumuiya hiyo Balozi Seif kwa kuteuliwa tena na Rais wa Zanzibar kushika umakamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Madhumuni na nia ni kukupongeza wewe. Ni kweli watu wazima, lakini tunaona mambo mengi kwenye matv, tunakuona shughuli mbalimbali ulizozifanya. Kwa hiyo ulikuwa unastahili ule umakamu ukurudie tena. Sisi wenzio wa jumuiya hii tumefurahi kwa kitendo hichi kilichotokea, na tunampongeza Rais pia kwa kukuteua wewe.
Amesema wanajumuiya hiyo ya wastaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawana wasiwasi naye kutokana na utumishi wake uliotukuka wa kuhudumia wananchi katika kupunguza kero zinazowakabili. Balozi Seif Ali Iddi amejiunga na jumuiya ya wastaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 6 Machi mwaka 2011 akiwa mwanachama nambari 481 wa jumuiya hiyo. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.